Of course watu wengi wamekuwa wakijiuliza, so speaking about Diamond Platnumz kusema kwamba hajawahi kumpenda mwanamke kama alivyokuwa akimpenda Sara. So wengine wakawa wanajiuliza ilikuwaje sasa Diamond kutokana na mapenzi yake haya yote ambaye amekuwa akiyazungumza katika miaka yote kwamba alikuwa akimpenda sana Sara akamwacha. So huyu hapa ni Sara anaendelea kusimulia ni jinsi gani penzi lake yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz liliisha, yani ilikuwaje wakaachana, ni ndoto ya yeye kuoana au kuwa pamoja na Diamond ilipokatika.
Mliishi pamoja kwa muda gani na ilikuwaje mpaka mkaishi pamoja?
Mkaanza kukaa pamoja.
Baada ya kuzoeana sasa kuwa wapenzi, mimi yeye anakuja kwetu na mimi naenda kwao.
Mm. Bi Sandra alikuwa anakujua.
Ikafika time, yeah.
Mm.
Ikafika time sasa nikawa naenda kwao na nakaa hata mwezi,
Mm.
Okay.
Mm.
wiki ya
Wa Tandale.
Na Mama Dangote yupo? Mama Dangote yupo?
yupo yeah.
Mm.
Tandale unaenda unakaa mwezi.
Wiki kwao
Mm.
Ah.
Na mama anawapikia ugali kabisa.
nalala kabisa, na chakula kinaletwa tunakula ndani.
Ehe.
Ehe.
Mm.
Mtu wa maana kabisa.
Kwa maana kabisa mama, kwa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Mama Dangote.
Ehe.
Yeah, ndo tukawa hivyo, tuko pamoja muda wote.
Kwa hiyo kuishi ilikuwaje?
Kuishi ndo kama hivyo, naenda kwao nakaa muda, narudi nyumbani
Mm.
Mwezi.
ya wiki hivyo yani.
Hakukutamkia kutamani labda ndoa, mfunge ndoa?
Alikuwa anataka kunioa na mpaka alikuwa anataka tuzae kabisa,
Mm.
Mm.
Okay.
Oh.
nikuoe tuzae. Nikamwambia
Na mlidumu kwa kipindi gani?
kutoka 2007 na 8 mpaka na 9.
Mpaka na 9.
Mpaka na 9.
Mlikuja kuachana kwa sababu gani sasa hapo? Maana kama mlikaa 2007 na 8 na 9 hapo akati hapo, lakini Diamond katoa nyimbo gani?
Wakati huo 2009 Diamond ndo unajua alitoka eh?
Mm.
Mm.
Alitoka nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 9, si mwezi wa ngapi.
Hapo mlikuwa mjaachana bado?
Mpaka anaenda kutoa hiyo nyimbo kamwambia studio kwa mara ya kwanza. Tuko wote.
Mm.
Na nyimbo hajaenda kuitoa kabisa. Aliniambia Sara, sikiliza nyimbo kwanza, nipe credit, yani ikoje.
Mm.
Lakini ya kwako kabisa kumbe umeambiwa.
Najua hadi wakati anaandika, najua hadi wakati anaandika, naambia kuna wakati anaandika hakuniambia
Alikuimbia wewe? Mm.
Mm.
hivi, aliniambia tu kuna kitu nataka nikufanyie surprise
Mm.
kwenye mziki wangu.
Mm.
Mm.
Nikamjibu sawa.
Mm.
Akatengeneza ile nyimbo kimya kimya nikiwa sijui.
Mm.
Mm.
Baada ya ilivyoisha ndo siku akaniambia njoo nyumbani,
Nikuimbie.
hiyo surprise yako uisikie.
Mhm, mhm, mhm.
Mm.
Nilivyofika ndo akanikia kwenye mziki mkubwa sasa.
Mm-hmm.
Ndo ikamwambie. Na wakati huo ndo alikuwa anaweka na jina mbele Sara.
Sara.
Sara eh.
Nenda kamwambie
Mwambie Sara.
Jinsi
Sara.
Eh, Sara.
ninavyompenda mi Sara.
Ah.
Aha.
Ah.
Sasa mbona Sara aliitoa?
Alitoa wakati anakaribia kuipeleka radio hiyo nyimbo.
Mm.
Sababu nilipoisikia nikamwambia nzuri,
Mm-hmm.
Mm.
ila weka hiki na hiki itapendeza zaidi.
Ukaongezea udambu udambu.
Yaani tukawa tuna yewe tuna nanilia ndani.
Mm.
Mm.
Akaniambia sawa. Akaenda studio akaibadilisha. Baadaye wakati anataka kutoa, na wakati anataka kutoa tulishakuwa na maugomvi ugomvi.
Mm. Ugomvi wenu ulikuwa ni nini sasa?
Ugomvi wa nini jamani?
Mmekaa muda wote, tunaenda sasa kwenye kula ubwabwa,
Ah. Ah. Eti
Eh.
matunda yanakuja. Sara, ulimfanya nini ndugu yetu?
magomvi ya nini?
Mawivu, alikuwa na wivu sana.
Mm. Au ulikuwa
Yeah, kwa sababu
Au kwa una mambo mengi?
unamzingua na wewe ndio ulikuwa moto?
hamna, wote sisi tulikuwa vijana. Unajua mtu akikupenda sana eh?
Mm. Kubwa.
Yaani
Mm.
Nikurudishe nyuma Sara, samani. Ah, kipindi hiko wakati upo na Diamond ulikuwa unajishughulisha na nini?
wakati naanza Diamond nilikuwa nimetoka shule ujue.
Ah, ulikuwa mwanafunzi.
Nilikuwa nimetoka shule, nikarudi, nimemaliza shule niko mtaani.
Okay.
Hapo hapo wakati unaendelea, katika interview zote Diamond akiongea anasema kwamba ule wimbo nenda kamwambia, japokuwa mmeandika wote, lakini alikuwa anaandika akiwa na maumivu ndani ya moyo kwamba unampiga matukio. Matukio gani ambayo anayasema kila siku?
Na mimi nilimuuliza wakati ameiandika, akaniambia mambo, unajua wakati niko msichana kuna yale mambo ya
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kutoka kwenda outing, kwenda club wapi, unajua vitu kama hivyo.
Mhm.
Mm.
Mm.
Sasa mambo yale Nasibu alikuwa hataki.
Mm.
Sio mmeenda mmekunywa huko wapi, hataki. Sasa na mimi ndo ulikuwa usichana wangu, yani ndo nafanya usichana.
Mm.
Kwa mara tuko Bilcanas, anapigiwa tu simu, Sara yuko sehemu fulani, ndugu zake wa Kariakoo ananiona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile inamuuma.
Ndugu zake wa Kariakoo ndo kina Momo sijui.
Akina Momo eh. Kina Idi.
Kwa ile ikawa inamuumiza.
Mm.
Ikawa inamuumiza, yani umeonekana jana sehemu fulani, umeonekana leaders nini, ulikuwa sijui na wanaume. Kwa hiyo yani nikija tunagombana.
Mm.
Mm.
Ugomvi, na mimi naambia kwa nini unawasikiliza, na mimi nasusa, nikisusa wiki ndo shida.
Mm.
Atakuja nyumbani kulia.
Mm.
Ah! Kumbe alikuwa analia yule bwana eh?
Analia eh?
Wanaitwa kama Sherkani. Baada ya kuwa na Wema.
Yeah, sio Wema. Nasibu Wema alimtafuta Sio alivyokuwa na Peni, alishanitafuta. Alivyokuwa yani Nasibu mara mwisho hajanitafuta, tujaongea akiwa na Zari mpaka nikasema Zari kiboko.
Kwa hiyo hao wengine wote ulikuwa unatafutwa.
Em tulieni. Tulieni kwanza kidogo.
Mama T.
Hakuna maji ya kunywa hapo kidogo ni.
Jamani.
Yani kipindi ambacho yuko Wema, yuko Peni, yuko nani tena mwingine?
Peni.
Wema Peni,
Peni na
Na wengine
Wema Peni.
wengine by the way.
ulikuwa unatafutwa.
Yani atakaa hata mwaka atatafuta tu namba yangu na mtu wake wa kumuomba namba, yani kumwambia nitafutie Sara alikuwa Halima Kimwana.
Halima naye zamani.
Yani nikiona tu simu ya Halima najua Nasibu ananitafuta.
Ndio.
Tatafutwa jiji zima, zitapigwa simu kote. Umenielewa?
Ndio.
Hapo Nasibu ananitafuta, ikishapatikana namba atapiga. Nimekumisi sana, uko wapi? Nataka kuona tu. Anakuja. Kwa akija mimi ndo kama alivyokuwa na Wema, nimeonana naye na nilikuwa naongea naye, ananiambia kabisa, Sara, niko na Wema lakini hakuna siku inapita kwa sababu mna vitu vingi mnafanana vya ndani, yani
Akili yangu ipo kwako. Eh? Oh, Bojo.
Lemoni palangwi.
Bwana huyu.
Kwa hiyo wakati uko na Wema lakini bado alikuwa anakuwaza wewe.
ndio maana nakwambia ananitafuta, tunaongea. Kwa mimi namwambia basi tulia hivyo, haya inapita. Nikisikia kuna mahusiano sio na Peni, atakaa atanitafuta.
No, naomba kwanza turudi hapa kwa Wema. Alikuwa anakuambiaje? Nakwambia ni kwamba mnafanana vitu vingi lakini bado akili yangu ipo kwako.
Ipo kwako.
Yeah, alikuwa anasema yani nikimwona Wema namuona Sara. Yani alikuwa anasema hivyo. Yani nikimwona Wema kwa sababu
Sasa kama alikuwa akimuona Wema namuona Sara, alikuwa anapiga simu ya nini?
Na unaambiwa kipindi hiko huyu alikuwa bodi kinanda.
Bodi kinana.
kwa
Ah, si ndio alikuwa anamwambia kwamba labda kwa anakuambia namuona kuona wewe, kwa hiyo unashindwa kutoka kwenye akili yake.
yeah, alikuwa anasema hivyo. Mimi namwambia jitahidi kwa sababu na mimi wakati huo nilikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo namwambia jitahidi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba akikutafuta mnakuwa mnarudiana.
Mnarudiana.
Narudiana.
Haturudianagi.
Amrudianagi vipi sasa?
Hiyo wakati upo na Wema akisema nimekuona wewe.
Hata alivyokuwa na Wema alivyonifuata. Haturudiani, yani kuwa pamoja labda usiku mmoja au vipi? Hapana.
Wewe ndo nagoma.
Hapana, haturudiani.
Sasa kwa
Jamani.
Kwa nini akutafute sasa?
nini kama ulikuwa unajua hivyo na ulikuwa unaweza kummiliki, kwa nini ukumchukua moja kwa moja?
Sio watu wa
Wao uliwaachia kina Wema, kina Peni.
Kumiliki ningeweza, lakini wakati huo Nasibu sasa ndo kapata hela, hajaikuwa na hela, alikuwa amecharuka wa moto, yani sasa hapo utamshika vipi?
Uwezi.
Kweli.